Nataka tu nikuambie vituko vingi ambavyo nilikutana navyo pale kwenye mazingira ya Mererani. Kuna vitu vingi ambavyo nilikuwa ninaviona, kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vinafanyika, kwa sababu siku hiyo ambayo ndo siku nataka kutolewa kafara kwenye yale malango ya kuzimu, malango ya Mererani, kwa sababu mimi nilifika mpaka kuzimuni na nitakueleza niliyoyaona kule kuzimu. Walinieleza mambo mengi kuhusiana na uchimbaji wa madini. Watu walio wengi wanatumia nguvu za giza kutafuta mali hizo, japo si wote, lakini asilimia kubwa watu wengi wanatumia nguvu za giza katika swala zima la uchimbaji wa madini. Kwa sababu nilikuambia pale kwamba ule ulanga, ile vumbi vumbi inapoonyesha dalili za madini, kwa kawaida kwa wakitaka kutoa madini ni lazima wamtoe mtu kafara ya damu ili kusudi waweze kupata wanachokitaka. Yule tajiri wa mgodi alikuja, alikuwepo pale na matajiri wenzake wakiwa wamepaki magari ya kifahari pale juu. Yaani wakati nafika tu pale wakawa wameufungua ule mlango, na mimi nilikuwa nafika kupakia ile mifuko na ile ikawa limepanda juu kidogo. Kwa hiyo mimi nikawa ni kama vile nimetereza. Na wakati natereza hivi nikaona kwenye, yani akili yangu kama vile ikataka kama kuanza kuchanganyikiwa, yani kwamba kwa staili fulani ya kuwa kama sijielewi, yani sijitambui. Na ni urefu mrefu, ni urefu mkubwa sana kwenda chini ukiwa unashuka kwenye ile dunganya, kiasi kwamba lile pipa likikatika huwa hakuna mtu anaweza akapona. Wakawa wameniambia kwamba lazima uende kuzimu na lazima tukutoe sadaka. Wewe umekuja kwenye mgodi huu, wenzako wameteseka miaka mingi, wewe ufikie kupata kazi kwenye mgodi kama huu, hujauliza historia. Wakaanza kunipiga. Walipoanza kunipiga sikuwa nasikia maumivu yoyote, lakini naona damu zinatoka kwenye mwili wangu. Mimi nikaanza kuomba pale, nikajikuta nasema, Mungu, tazama, nimezika watu wengi katika dunia, lakini leo hakuna hata mtu mmoja atakayeiona maiti yangu. Hakuna hata mmoja atakayejua nilipofia. Naomba Mungu unisaidie. Baada ya kumwagiwa yale maji, nikapoteza tena ufahamu. Yaani nilishangaa kuona vitu vya ajabu, vya ajabu. Hii dunia imejawa na mambo mengi sana ya ajabu. Kitu ambacho nilikiona mle chini kuzimu, niliona mapepo wachafu wengi. Yaani sura zao ziko kama nusu mtu, nusu skeleton, yani upande mmoja anakuwa kama ana mifupa. Wengine wanakunywa damu za watu mle chini. Nikawa ninaona mafuvu ya kichwa vya wanadamu waliokufa miaka mingi iliyopita. Niliona maelfu na maelfu ya watu ambao wametolewa kafara na bado wanatumika kule, wanafanya kazi. Ninachosema ni ushuhuda wa kweli ambao mimi ulinitokea katika maisha yangu miaka 10 iliyopita, na nitakueleza niliyoyaona kule kuzimu utakapoendelea kuambatana nasi katika kipindi hichi cha ushuhuda. Utajifunza mambo mengi, usikomee njiani, ili uweze kupata darasa na uweze kujua kuna mambo yaliyofichika sirini, lakini mpango wa Mungu kunionyesha, kunipitisha huko, kuna jambo ambalo lilikuwa linaandaliwa. Sikiliza ushuhuda huu, utakujenga. Pia kuna mahali pagumu, lakini nitaeleza kwa sababu ni matendo makuu ya Mungu. Usiogope, ni mambo makubwa, lakini Mungu akutie nguvu.